Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ARISTOTE, mzee wa vikao.
Yep. Mm. Ndio kwa kera.
ARISTOTE bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni ya Diamond kutoka na Zuchu kimapenzi.
Sawa? Mm. Kwamba inasemekana hawa watu ni wapenzi. Zuchu jana akasikiliza ngoma, alikuwa anasikiliza ngoma ya The Ben akiwa ameshirikishwa Diamond, kile kipande cha Mondi anakiimba.
Watu wakasema naimba kwa hisia sana.
Anaimba kwa hisia. Mara ni mpenzi wake kweli kabisa. Unaona si nini nini. Mambo ni mengi sana kiukweli, wanamsingizia binti wa watu. Lakini mama mtu ashakataa akasema kwamba hawa hawana mahusiano. Khadija Kopa anasema kwamba mimi baada ya kuona zinazidi habari zimezidi kuwa nyingi, nikabidi nimuulize mwanangu Zuhura. Nikamwambia kweli wewe unatoka na Diamond? Mbona kila mtu anasema hivyo mwanangu? Na mtoto mtu akasema kwamba hapana bana, wanazusha tu mama, lakini mimi sina mahusiano na boss. Sina mahusiano kabisa. Anasema tu ni watu ambao wanakuwa wanaongea wanaongea wanaongea. Na yeye akasema kwa sababu mimi mwenyewe nishapitia situation ya usanii, ni msanii pia, najua kuzushiwa kupo, akapotezea. Wanamsingizia sana.
Kwani mama alichanganyikiwa.
Mama yeye aliziona sana Zuchu na Mondi, Zuchu kila sehemu nini, mara date day, sio unafanyeje? Mama sio kwamba itakuwa kuna kitu kweli. Akamuita Zuhura akamwambia, mwanangu, niambie ukweli kama mimi nilikuzaa. Unajua wazazi kisha miezi 9, kama mimi unaniheshimu, naomba niambie ukweli, Diamond ni nani yako sasa hivi?
Ulikaa tumboni mwangu miezi 9.
Ni bosi yangu, ni bosi wangu, tutakuwa na chochote mama. Na kwa nini unasema nyinyi ni wapenzi sasa hivi? Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanaamini hivyo, wanazusha sana.
Sasa tumsikilize bwana ARISTOTE hapa, alikuwa anafanya interview na akauliza swali kama hilo. Tumsikilize hapa majibu yake. Anasema nini ARISTOTE?
Kama hicho. Unajua Diamond anacheza na akili za Watanzania. Sijui unaelewa? Yule anam-upgrade, anampromote. Siku zote mnasema sijui Zuchu huyo anatembea na Diamond, ni kitu hakiwezekana hicho, hamna. Diamond akosi mademu, ana mademu visu. DM imejaa, ajibugi.
DM imejaa, hajibugi, hajibu.
Hajibu.
Wanawake wengi wanalia. Wanamwambia Diamond, naomba nioe mimi. Unajua kwa star lazima kabisa nizo watu siwezi nikapinga. Yaani kiasi kwamba msanii ukiwa na zile tamaa tamaa za wanawake basi unaweza ukafa ukambulia mauti. Kwa hiyo watu kama mtu just imagine mtu unajua wakina Mondi ni watu ambao washakutana na vitu vya ajabu. Kama mtoto wa Zari alikuwa anatumia utupu za wanawake. Yaani mwanamke anamtumia yule mtoto mdogo. Je, kina Mondi ambao inajulikana hapo single wanafanyeje? Wanatumia vitu gani vya ajabu? Diamond mimi niko hivi. Unajua zile. Kwa hiyo mambo mengi sana nakutana nayo. ARISTOTE anakataa, anam-upgrade, anataka Zuchu anampromote awe mtu mkubwa zaidi ya hapo.
Anampromote.
Hatari mno.
Hatari sana hiyo. So ARISTOTE bwana, baada ya kusema hivyo, kwanza na maana anamaanisha Zuchu sio mzuri au? Kwa hiyo anasema kwamba Diamond ana peace kali, sio Zuchu.
Ana pisi. Ana warembo wazuri.
Sio Zuchu.
Kwa Zuchu ni mzuri ila ni wa kawaida. Ni wa kawaida sana, ni sio kwamba
Sema alafu jamani, together kuna baadhi ya wanafamilia mnadharau.
okay.
Wanasema eti Zuchu ni msanii mzuri lakini huyu mtoto ni mbaya sijawahi kuona. Kweli.
Niliona pia mimi kwenye comment jana watu walikuwa wanasema kwamba si ni sawa na sauti, si ana nini, lakini sasa ni pesa na pesa, lakini bado sura yake ni ngumu tu.
Uliona? Sura. Lakini watu mbona wanasema kwamba eti inafanana na Yemi Alade?
Haijakasa.
Kwani Yemi Alade ni mbaya?
Sura kidogo zinafanana na Yemi Alade.
Sasa.
Lakini ni wa kawaida, sio mbaya, sio mzuri sana, najua ni wa kawaida. Zuchu yuko amebalance nini, hana ubaya, hana uzuri kabisa. Wakisema kwamba Zuchu ni kisu. Ni wa kawaida tu nini, ana uzuri wake hivyo.
Yaani maana yake Zuchu ni kama vile akina Nandy twende.
Kila mtu kama kina Nandy, kina nani wengi tu ni wasanii wetu hapo wa kike wengi nini.
Kama Mama Sara. Kazuri kabisa ambako unaweza kusema kwa wasanii ni kanani. Kwa wewe.
Wa kike wasanii wanaoimba
Kazuri.
labda kama Mimi Masi kidogo kako vizuri, na kaona kako vizuri. Mimi Masi, mimi simesema mimi. Usinibishie mali yangu. Hiyo Mimi Masi anaweza kuwa ni mzuri kidogo. Yuko vizuri.
Mimi wanangu naona Sinura.
Ndugu yangu.
Useme hata Shilole sasa, kwa sababu mimi nishagundua unachotaka ni nini.
Hatuzipangiaje?
Sema Shilole. Sema tu wote kwamba wote ambao unaona huyu ana nyama nyama nyingi. Taja. Haya.
Snura, nimekutaja bana kwa Together Online, wewe ni mzuri katika mastaa wa kike wanaoimba.
Sawa sawa.
Huyu sasa kwamba kwa hiyo Zuchu sio kisu. Huyu naye ameona hilo swala.
Kashtukia mchezo. Kwa nini unasema kwamba Zuchu Mondi ana visu? Kwa hiyo Zuchu si hafai kuwa kisu. Kumbukeni kushangaa kwa kaja kwa ni kashemeji kenu katawapanda kichwani.
Na mavisu yenu hapo ndo mtachanganyikiwa.
Lakini pia marafiki, unajua marafiki ndio wanakatishaga tamaa. Unaona kwa Mondi anaweza kazama kwa kale katoto, inabidi wanaanza kutumia anaanza kusikia mara akina ARISTOTE anapondea. Sasa ila kumbe anaweza kajaibisha nikiwa naye mtoto huyu. Mbona kila mtu anamkataa? Diamond akijaribu post kadem kakali utasikia anasifia, huyu ndo mwanamke. Sema kumbe rafiki zangu wanapenda niwe na chuma cha maana na sio hawa ambao kama kina Zuchu, kina ARISTOTE wanamkataa, wanakataa kabisa, wasema huyu hapana, hafai, sio kisu.
Sio kisu. Yasa kwamba wanawake wengine sio visu, mtapata muhao kinoma. Kwa sababu kwamba mimi nilisema mimi na Zuchu, mimi mkali, watu wakanichamba kweli kweli. Kiko wapi sasa?
Kwamba yeye na Zuchu, yeye ni mzuri kuliko Zuchu.
Huyu ni mkali. Nimemfunua jamani, hapa niko na mcheki, ana nyama.
Yuko vizuri. Atakuwa ni mzuri tu kwa sababu ana nyama.
Ana nyama.
Si ndo zako? Yeye inaonekana kweli ni mzuri mwanamke huyu.
Acha.
Inaonekana pia yuko vizuri sana. Huenda akawa anakimbiza. Zuchu akawa akapelea mbali sana. Kaa kwa kutulia Zuchu.
Au huyu nyama ipo, mimi nimekubali.
Yuko vizuri. Shamchunguza.
Nitamfora baadaye ili tukayajenga. Unajua kama yeye anasema ni mkali kuliko, lazima tuje tuone kwa karibu.
Kwa nini unajidai mbele kwamba msanii mkubwa kama Zuchu unamzidi? We ni nani hasa?
Huyo ameingia sasa kwamba sasa ndo urudie kucomment mara mbili kwamba wewe ni mkali. Huyo anasema kwamba du Diamond ampende huyo kinyago, haiwezekani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo bidada panga butu, si ndivyo?
Mambo ya tembei. Zuchu sio mkali. Ndipanga butu. Alikati.
Halina makali. Ila Zuchu usijali mwana. Ndio hivyo ameshaingia kwenye game, kama ni uzuri asifa wanasema na ukiwa na pesa wewe sio mbaya.
Una kila kitu.
Diamond wa zamani alikuwa Diamond anaelekea kuzeeka. Sasa hivi Diamond angekuwa
Kina Mama Dangote, achana Diamond, Mama Dangote. Mama Dangote wa zamani.
Mama Dangote, kama Diamond asingekuwa na pesa sasa angekuwa anatembelea hata mti eti.
Kuna ile picha ambayo wanaenda kupokea tuzo za akili zile kipindi hicho. Mama Dangote naye kashikilia tuzo. Yaani unasemaza kwa amezeeka yani kipindi hicho, lakini sasa hivi ni kijana, maisha burudani.
Lakini sasa hivi
Yaani unajua zamani kwa ni mzee, sasa hivi ni kijana.
Diamond mwenyewe
Mambo yanabadilika.
tayari.